Dimba la Ali Hassan Mwinyi, tupo Karume, mpira umetamatika, Simba Sports wamefanikiwa kuondoka na alama tatu ambazo walikuwa wamezifuata Tabora. Tuambie namna ambavyo umeutazama mchezo.
Jamani,
Vipi?
mpira utaniua mimi. Mpira utaniua. Watanzania naombeni msamaha. Sikujua kwanza, hapo unajua hata bodi ya ligi na TFF mnatuwekeaje kwanza Mnyakyusa? Mnatuwekeaje refa Mnyakyusa? Refa Mnyakyusa anaenda kuchezesha game ya Simba na Yanga kweli? Mnategemea nini? Tunajenga au tunabomoa?
Uchebe, matokeo yamekuumiza.
Simba tayari kuharibu brand yangu wa Tanzania. Mimi najua nimetunza ndevu zangu kwa gharama nyingi sana. Na ndio maana niliwaambia kwamba niko tayari ndevu zangu zinyolewe endapo Simba akipata matokeo kwa Tabora. Lakini sasa kinachokuja kutokea naona ya Mungu mimi ananiumiza mimi.
Minong'ono ilikuwa mingi kwamba bonus iliyotoka wapo waliopo nyuma yake na wengine walikuwa wanaenda mbali kusema kwamba ni Young Africans. Ili wewe unalipokeaje?
Sisi Yanga tukuweka bonus pale. Aliyeweka bonus ni mkuu wa mkoa mwenyewe. Mkuu wa mkoa mwenyewe ndo aliweka bonus. Umeona, kuhamasisha timu yake ya mkoa kuhakikisha inapata matokeo. Yote kwa yote. Nashindwa.
Kinachokuuma ni nini hasa?
Kinachoniumiza unajua kunyolewa ndevu zangu. Hizi ndevu mimi nazipenda. Yaani ukiachana na mapenzi ya Yanga, kitu ninachokifuata kukipenda mimi ni ndevu zangu. Ni ndevu zangu, ndevu zangu mimi nazipenda sana. Umeona? Na ndio maana nilikuwa naweka kitu ambacho nakipenda. Na niliamini kabisa leo Tabora anaenda kumfunga Simba kwa sababu ametoka kunifunga mimi mara goli 3-1, ambaye ni bingwa mara 3 mfululizo, na nimeweza kutetea ubingwa mara 30, mara 30, naenda kutafuta 31. Kwa hiyo nilikuwa na imani kubwa kama amenipiga mimi, amempiga Azam, ambaye Azam amenifunga mimi, na yeye Tabora pia amenifunga. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa, anaenda kupata matokeo. Lakini mimi nataka niseme hii game kabisa aliyeharibu yule refa Mnyakyusa. Yule refa Mnyakyusa ameharibu dakika za mwanzo kabisa. Dakika za mwanzo.
Kwenye lipi hasa? Kwenye lipi ambalo umeona
Ukiangalia goli la kwanza lilivyopatikana, analifunga yule Ateba. Ule mpira kata na receive, alikita mguu. Umeona alivyokita mguu yule beki yule wa
mguu ulikita ardhini au kwenye mguu wa mchezaji wa Tabora?
mguu wa mchezaji wa Tabora yule beki, na yule beki alidondoka na yeye akapata control mpira akapiga likawa goli. Goli la pili, umeelewa? Refa amekuja kusema ni penalty. Endapo ukiangalia yule mchezaji wa Simba, umenielewa? Yule nani, goli la pili yeye mwenyewe Ateba, inaenda kupatikana penalty. Yule mchezaji wa Tabora alikuwa hajajihusisha na tukio lolote. Hajajihusisha na tukio lolote.
Mpanzu hajachezewa madhambi, amemlaghai.
Hajachezewa yule Mpanzu, hajachezewa, naomba mnielewe waandishi. Hajachezewa. Kilichofanyika, Mpanzu alienda kutengeneza trick ya kumdanganya refari kwamba yeye amechezewa madhambi ndani ya 18, na refa yule Mnyakyusa akaamuru kwa nini? Penalty. Sasa kwa mpira wa namna hiyo hatuwezi kufika, mimi nawaambia. Kwa mpira wa namna hiyo mimi siwezi kushabikia. Mimi nasema hivi, goli lililopatikana la Simba la halali ni lile goli la tatu la Kapombe. Goli la Kapombe mimi kwangu halina doubt. Ila haya magoli mawili yamenipeni vibaya mno.
Ni Uchebe, ni duru la pili sasa.
Yamenipeni vibaya.
Young Africans imecheza mchezo wenu jana, Simba Sports wamecheza leo, wamerejea kwenye nafasi ya kuketi pale kileleni. Niambie namna unavyotazama ugumu sasa wa duru hili la pili ambalo linakwenda kutoa yule ambaye atakwenda kutoa kombe la Ligi Soka Tanzania Bara.
Mimi imani yangu bado ni kubwa na naiamini timu yangu. Timu yangu ya Yanga bado naiamini na naipa ushindi kwamba mwaka huu tena tunaenda kutetea ubingwa mara ya 31. Simba kwa michezo anayoifanya kuandaa hadi marefa wa Kinyakyusa kuhakikisha waweze kuwapatia matokeo. Unajua Simba tumetoka kuwasema hapa nyuma kwamba kuna refari na wale vibendera wamezunguka naye timu mechi nne mfululizo. Tumewasema hayo, wameenda kumchukua Mnyakyusa anayepatikana pale Mwanjelwa. Sio mimi nadanganya. Yule ni Mnyakyusa na ninamjua, anaitwa Kefa Kayombo. Anaitwa Kefa Kayombo. Ni mshikaji wangu yule refa ni mshabiki wa Simba. Umenielewa? Kefa Kayombo ni shabiki wa Simba. Hata mimi hii clip najua itamfikia na ataiona.
Umenielewa? Na lazima atampigia simu, mdogo wangu, kwa nini unafanya hivyo? Lakini tunachotaka kusema, tunataka kujenga soka letu Tanzania. Ndio maana kila siku tunalilia, tukiona vitu vinakuja vya ovyo tunakemea. Sasa kwa hiki kilichofanyika leo, mimi sijakivutiwa nacho. Na sawa, mimi naweza nikasema ni refari ambaye ametoka nyanda za juu kusini ambako natoka mimi, lakini kwenye soka bado yule pale sijamuelewa. Kwenye soka mimi namjua yule pale, mimi nimemuona hadi kwenye Ndondo Cup anachezesha, anatokea kwenye kona, anakimbizwa mpira bado hajui. Mimi nasema hizo waendelee kushinda mechi zao, waendelee kushinda mechi zao, na hakikisha tunavyokutana naye Machi 8 nitahakikisha tunabeba ubingwa wetu, tunabeba point kutoka kwake.
Sasa kama unazungumza ashinde mechi zake na wewe unashinda za kwako, wasiwasi wako ni nini hasa?
Wasiwasi yangu ni moja, sawa. Kuna unavyoona refari anachezesha mechi zetu, anatenda haki, ila anavyochezesha kwenye game za wenzetu haki haipo, timu ndogo zinaonewa. Ndio maana napigia kelele, umenielewa? Tunapigia kelele kwa sababu timu ndogo zinapambana, zinawekeza kuhakikisha inaweza kubeba ubingwa wa ligi kuu, na sisi tuwe na intensity katika ligi. Sasa inaonekana mtu mmoja anaharibu hizi timu ndogo.
Kwa intensity hakuna.
Sasa inategemea ndoto zake, intensity hakuna.
Intensity hakuna. Ramovic alikuwa sahihi.
Yuko sahihi tena 100%, na nilisema namuunga mkono, na nilisema mara nyingi sana na nyinyi waandishi wa habari, na hicho kitu watu wengi wakasimama, oh, Ramovic atatolewa, sijui na nini na nini. Ulisikia kutolewa? Ulisikia kutolewa? Na akaja akatolea ufafanuzi, intensity ninayosemea mimi ni ipi? Na mwisho wa siku mmeona. Sasa kwa haya madudu ambayo yanaendelea, ndugu zetu, mimi nasema okay fine, ila yote kwa yote mimi nasema hivi, naombeni kwanza Madunduka FC. Simba sasa niseme tu kwa jina la kiheshima, watani wangu Simba, naombeni kwanza msamaha. Naomba mnisamee yote niliyokuwa nimeahidi ya kuhakikisha nanyolewa ndevu zangu, naomba msije kutekeleza. Ndevu zangu ni za gharama mno, zinaniuma, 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 zinaniuma. Mimi ni mkininyoa brand inakuwa imekufa, brand inakuwa imekufa. Mimi msije tafadhali, nawaomba, naomba, naomba nipige na magoti ya Mungu. Naombeni sana, naomba, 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 naomba msifanye hivyo. Naomba na ndugu yangu Shetani, naomba niombee msamaha. Ndugu yangu GB64, GB64 popote ulipo, mchungaji wa Simba popote ulipo, tafadhali mimi mdogo wako naomba nisije kunyolewa ndevu. Hizi ndevu nimezitunza kwa gharama. Hii ndio brand yangu. Hii ndio brand yangu mimi. Siweki. Siweki Simba inacheza na timu ndogo, siweki. Siweki.
Oh, umeacha mdomo.
Siweki, siweki. Ni siweki mimi, siweki tena. Jamani naomba mnielewe. Siweki tena. Labda nitaweka tu ninapocheza mimi na yeye. Ila kwa timu ndogo mimi nimeshajifunza siweki waandishi. Naomba Shetani nisaidie. Shetani nisaidie kwa sababu ya Tanzania wanielewe. Tafadhali jamani waandishi, naomba mnielewe. Naomba mnifikishe na GB69, naomba awe kiongozi wangu wa kunisamehe. GB69 nakuomba kaka. Kaka huyo. Naomba kaka, nakuomba kaka, nakuomba, nakuomba, nakuomba GB69. Namuomba kaka huyo hapa. Namuomba huyo. Huyo hapa. Kaka nakuomba. Kaka nakuomba, naomba nisamehe. Najua wewe blaza unajua mpira. Nakuomba. Nakuomba. Ya namuomba.
Bana GB64 Uchebe ali.
Namuomba. Nakuomba.